Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimesikitishwa kidogo kusikia kwamba pamoja na kwamba mnayo fedha na mmeletewa fedha nyingine bilioni 1, sasa hivi imefikia karibu bilioni 1.8 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya mkoa, lakini bado mchakato haujaanza. Kwa hiyo nitumie hadhara hii kuagiza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, simamia rasi aanzishe mchakato mapema wa ujenzi wa hospitali ya mkoa. Serikali imetoa fedha hiyo bilioni 1.8, lazima ujenzi uanze.
Hayo yamebainika katika ziara ya naibu waziri wa TAMISEMI Suleiman Jafo alipotaka kujua mchakato wa ujenzi wa hospitali unakwendaje.
Kama limepotea manake kuna conflict of interest. Ndio maana nikauliza hilo nani, manake I know nimekuja hapa na taarifa nyingi za kutosha. Haiwezekani faili la ofisi lipotee. Waziri wangu alitoa agizo hapa, faili ya ofisi inawezekana kwamba humo katika anatafutwa mkandarasi ambao kuna mtu ana maslahi naye, na hatuwezi kwenda katika sura hiyo. Ndio maana nikasema watendaji tumsaidie mkuu wa mkoa, tusije kujikuta sisi tunafanya mambo yaharibike. Sawa? Haiwezekani faili la manunuzi lipotee. Na taarifa hizi naomba niwaambie kwamba lasi na timu yako juu huko chini hamko salama.
Fedha ambazo zimekwisha tolewa na serikali za kuanza ujenzi wa hospitali ya mkoa ni shilingi bilioni 1.8, ambapo hadi sasa utekelezaji wake umekuwa kusuasua.
Kuna watu wana interest ya nani aje kujenga katika hiyo kazi, na mtatangaza hata mara 10. Kama hamjaamua sasa kujenga hiyo ofisi, mtatangaza hata mara 10, kwa sababu kila mtu ana mtu wake amemweka mfukoni, anataka huyu ndo apewe hii kazi. Ndio maana nimeulizia hilo faili lipo, najua faili hilo halipo, limepotea.
Katibu tawala mkoa wa Geita Celestine Gesimba amesema kutokana na upotevu wa faili, hatua ambazo amechukua ni kumsimamisha kazi afisa ugavi Bonax Ngenda.
Tayari na mhusika ambaye anasimama katika eneo hilo amesimamishwa pending hiyo kufanyika.
Naibu Waziri Jafo pia amezungumza na watumishi wa halmashauri ya mji na kuwaambia matumizi yao ya fedha za ndani hayako salama hata kidogo.
Na mnasifika wengine mnajenga magorofa huko Mwanza, wakati mkiacha halmashauri hii inataabika. Fedha ambayo itaka iwasaidie wananchi wa Geita, baadhi ya watumishi kwa taarifa zilizopo, wengine mnajenga magorofa kule Mwanza, wakati na wanaacha wananchi wa Geita. Leo hii tumeenda kuangalia pale, wengine hali zao ziko taabani, na nyinyi ndio wengine ndio watendaji wakuu mko hapa. Kwa hiyo ndio maana nawaambia kwamba hamko salama.
Timu maalumu itatumwa kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI kuja kuangalia matumizi ya ndani ya fedha ya halmashauri ya mji iliyokusanywa na imetumikaje katika miradi ya maendeleo.